Mpendwa msikilizaji, na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika saa hii, ni wakati huu katika kipindi hiki cha TV ya Sibuka na Radio Lindi FM kwa ajili ya siku muhimu juu ya neno la siku. Kama vile ambavyo kila siku unahitaji kula na kunywa na kuvaa, kadhalika kiroho unahitaji kula, kunywa, kuvaa sawia. Unajua mtu ni roho, sio mwili. Sasa napenda tutafakari neno moja katika kitabu cha Yohana, na kabla ya hapo naomba tuombe. Mtakatifu Baba, Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, jina lako litukuzwe. Pokea sifa, utukufu na shukurani nyingi siku ya leo tena. Umetupa neema hii tusikie habari zako njema kwa ajili ya kutembea na kuishi salama maisha yetu, lakini tukikupendeza na kuzaa matunda. Mbariki msikilizaji wangu huyu wa kipindi hiki. Bwana Mungu, anapotoka na kwenda huko na huko, atoke neno hili akilitafakari mchana kutwa, kuona wema na upendo wako kwetu. Na kushukuru mno, nijalie nami kunena kwa jina lake Yesu, amen. Kama nilivyosema, leo tuna neno la siku lenye kichwa cha habari inasema usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Neno hili ni Yesu Kristo alilisema katika kisa cha mtu mmoja aliyekuwa amezaliwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, na aliteswa kwa mengi. Ufahamu kabisa, kwa mfano ukipiga picha mtu amezaliwa kiwete, hajajua kutembea, amekuwa anaishi, mwisho amezoea kwamba haya ndiyo maisha yangu, na hajui lini, maana kama ni hospitalini amezunguka huko na kule, na jitihada zote lazima zimefanyika, lakini bado hali iko vile vile. Sasa kwa nasibu, siku moja akakutana Yesu, wakati Yesu anatembea huko na huko. Maandiko yanasema Yesu alizunguka huko na huko akitenda kazi njema, akiponya wote walionewa na Ibilisi, kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nao. Mimi nakushukuru sana kwa sababu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini haitoshi, unahitaji kuishi kwa neno. Wakati Yesu anashindana na Ibilisi, Shetani alipoona Yesu ana njaa, akajaribu kumjaribu abadilishe jiwe kwa mkate. Yesu akamwambia, mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila litokalo kinywani mwa Mungu. Ni lipi linalotoka katika kinywani mwake Mungu? Neno lake takatifu. Sasa tunaona Yesu anakutana mtu huyu, mwisho akamwambia, inua, beba godoro lako uende. Akaponywa, akaanza kutembea. Akakutana na watu, akaanza kushinda nao, watu wenye dini ambao hawakuwa wanamwazia mema. Unajua kuna watu ambao ni wajabu sana, wanaweza kusema wanamcha Mungu, lakini wanapoona uzima wako tena hawafurahii na kumshukuru Mungu, badala yake wanaingia wivu. Sasa tunaona hata huyu ndugu yetu hapa ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, leo ameponywa. Wanamwambia au aliyekufanya kuwa mzima ana dhambi tu, na tena umeponywa siku ambayo si halali katika dini zao. Basi yule mtu akakaza muda akasema, mimi nashangaa kwamba nachojua huyu kwamba hafai au vipi ni juu yenu, lakini mnachojua ni kuwa na shida hii na sasa ni mzima. Anasema mstari ule wa 14, anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Unajua makosa ambayo yanatendeka kwa watu wengine, wakati anapokuwa na shida anajitoa sana kwa Mungu, Lakini Mungu akishamshughulikia akamsaidia, unashangaa jinsi anavyosahau mara moja, alafu anaanza kutenda bila kujali, mwisho anarudia maovu yale. Baadaye kwamba atoe shukurani kwa Mungu kwa kuishi maisha matakatifu. Unajua Mungu ukiokoka alafu ukaponywa na magonjwa yako, anatazamia moyo wako wa shukurani kwa kumwishia, kwa kumpendeza. Namba moja, kuishi kwa kumpendeza. Hii ni hatua ya kwanza, kwamba kumshukuru Mungu kwamba kama singekuwa Mungu nisingekuwa hivi. Najijua nilikotoka, hali ilikuwa mbaya, lakini kwa huruma zake Mungu ameniponya, nimekuwa hivi. Kwa hiyo ninapaswa kumpenda kwa moyo wangu wote na kujitoa kwake kumtumikia na kujiepusha na maovu. Hiyo inakuwa shukurani kubwa mbele za Mungu. Namba moja, kutambua kwamba mimi ni kwa sifai, lakini huruma za Mungu amenitendea. Sasa alipomponya huyu mtu, Yesu alijua kwamba kuna watu wameponywa alafu hawana shukurani, na wengine amewapata mabaya baada ya kuponywa waliporudia maovu. Kuna watu wengine hata tunapohubiri tukiwaombea wakaja kwenye mkutano, wakishaponywa alafu anarudi, alafu nashangaa ukimfuatilia, vipi, mbona huonekani labda kwenye mafundisho? Anaambia, mimi nilikuja tu kwa ajili ya kuponywa. Kwani ukienda hospitalini alafu daktari akakutibu na hamia huko huko? Unaona maswali hayo ya mabovu. Kama ni hivyo, mbona hukukaa huko ulikokuwa huko? Mbona ulikuwa hujafunguliwa? Ulikuwa na mateso na tabu na huzuni, lakini huruma za Mungu ulipokwenda watu wakakuhangaikia. Kwa nini wanataka uendelee? Wanataka wakufundishe, kwa sababu uko uwezekano wa shetani kurudi tena kukushawishi ukarudia katika mambo yako. Niwahi kusikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, mzee wetu na askofu wetu mkuu, anasema aliwahi kumwombea mtu ambaye alikuwa mlevi, alafu ni kipofu maisha yake yote. Kwa neema wakamleta kwenye mkutano, akafunguliwa macho yake. Kituko alichosema, akasema sasa nashukuru. Alipotoka urudi nyumbani akasema sasa namshukuru Mungu, nilikuwa nakunywa pombe bila kuziona, sasa nitakuwa nakunywa huku naziona, kwa nafurahia sana. Unajua kilichotokea alipokunywa tu macho yakafunga pale pale. Ukishaponywa fuatilia mafundisho. Unaona huyu anamwambia umepona, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Inawezekanaje usitende dhambi tena wakati uko katikati ya dhambi? Dunia imejaa dhambi. Lazima ufundishwe njia na mbinu za kuto kutenda dhambi tena. Bila mafundisho huwezi kuendelea, kwa sababu hakuna awezaye kuendelea na kitu asichokijua. Anaendelea na kitu alichokijua, amefundishwa. Hata kama ungepewa gari lakini hujafundishwa, utalipaki tu hapo pembeni, wala uendelee kulihangaikia tena. Kwa nini hujajifunza? Hujajua kuendesha. Alafu pia vitu vingi pengine hata kama ukijifunza kijuujuu unaweza kusababisha matatizo makubwa. Kwa unapookoka, Mungu anatazamia hutarudia dhambi tena. Kwa sababu gani? Anasema iko hatari ya kukupata mabaya zaidi ukirudia tena dhambi. Kwa chunga maisha yako. Mungu amekutendea mema, ulikuwa na madhambi amekusamehe. Pengine ulikuwa mgonjwa, Mungu alikuponya. Ufahamu Ibilisi anafuatilia, kweli huyu mtu ameniacha na ile mizigo niliyompa kweli ameitua, nani atabeba tena? Kwa kufuatilia. Hebu nisome andiko moja katika kitabu cha Mathayo, tena andiko lingine, Mathayo sura ile ya 12. Nasoma mle mstari wa 43. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka au nilikotolewa.
Hata akija aiona tupu ile nyumba imefagiliwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, na huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Unaona matokeo ya kuto kutunza wokovu, kuto kutunza maisha matakatifu. Shetani anafuatilia, anawinda winda. Maandiko yanasema anazunguka zunguka, atafuta mtu apate kummeza. Na ndio maana unahitaji kwa makini kokote unakotembea, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe nyumbani, iwe safarini, unahitaji kujilinda, kuhakikisha kwamba shetani hapati nafasi katika maisha yako, hasa ukizingatia kwamba shetani hana urafiki na ndugu na mtu. Yeye kazi yake ni kuchinja, na tena kama ulishamwacha alafu unarudia hapa atakutumikisha. Umeona maelezo ya Yesu, anasema pepo unapomwambia mtu akatoka ile pepo, huenda hutoka kweli, alafu huenda mahali akajangwani huko akitangatanga, mwisho anarudi. Hivi kwa kweli nilifukuzwa kweli mle? Kuna mtu ameingia mwingine mle? Anakuja anakuta hakuna chochote, hakuna mafundisho, hakuna maombi, hakuna uaminifu, hakuna bidii kanisani. Badala yake kumejaa maneno na magomvi na kadhalika. Hurudi akigundua, anachungulia, anakuta huyu mtu hamna tena, wala mawazo ya kuendelea na Mungu hayamo tena. Ameanza kutangatanga mawazo yake, anarudi anaenda kualika wenzake saba, mwisho yeye anakuwa wanane. Wakiingia anasema hali ya huyo mtu ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndivyo anavyozungumza Yesu, anasema ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kikaidi, kibishi. Ndio maana unapofundishwa uwe mwaminifu kanisani, lazima chunga, ujue ni kwa faida yako. Ukiambiwa uwe mwombaji, kazana kuomba, hii ni kwa faida yako. Ikiambiwa kwamba jilinde, usiende hovyo hovyo tu, ni kwa faida yako. Kwa sababu Ibilisi anazunguka zunguka atafute mtu ameze. Biblia inatuambia kwamba mtu akizaliwa mara pili, akiokoka, hupokea busara, anatambua hayo, hujiepusha na maovu, hujilinda. Hawezi kuishi tu hivyo kwenye makundi, kwenye vitu, anajiepusha. Sio kwamba anashindwa kukaa na binadamu wengine, hapana. Anajilinda katika mambo yote yaliyo kinyume na Mungu, hayagusi. Hashiriki kwa namna yoyote, havutwi kwa namna yoyote. Anajilinda na mazingira yoyote yanaweza kusababisha kupanda wazo baya katika akili yake. Kwa mfano leo, siku za sasa, watu wana masimu ya smartphone. Utashangaa mtu anashinda na donomo, alafu mwisho anaona mambo mengine ya vituko yasiyofaa, anakaza macho hapo. Huyo manake ni mzembe, hajilindi, atapata cha moto. Maendeleo ni mazuri, lakini maendeleo yanahitaji kuyatawala. Hatupaswi kutawaliwa na maendeleo. Maendeleo ni kwa ajili ya mtu, sio mtu kwa ajili ya maendeleo. Wewe ndio unasababisha maendeleo ya uwepo, kwa hiyo yasikutawale. Kama uvumbuzi wa vitu mbalimbali visikutawale, uvitawale. Mtu aliumbwa kutawala. Kwa kwenye shughuli zako zote tawala mazingira yote. Tawala misemo yako, tawala mawazo yako, tawala maongezi yako. Jilinde, jiepushe na watu wabaya, jilinde na maisha yao na tabia zao, jiepushe. Katika kitabu cha Yohana ile sura, waraka wa kwanza wa Yohana, katika neno lile nilosema, waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5, tunaona jinsi Biblia, neno la Mungu, linavyotuonya au linavyoonyesha mtu wa Mungu Anakuwaje? Anapaswa aishi vipi? Je, baada ya kuokoka anaendelea na maisha ya dhambi? Au inakuwaje? Ndio anaendelea kuyafanya au anafanya kitu gani? Yohana ile sura ya 5 waraka wa kwanza mstari wa 18 anasema, tuanze 17, anasema kila lisilo la haki ni dhambi. Kuna watu wanauliza dhambi ni nini? Sasa Biblia inatoa majibu kwamba kila lisilo la haki ni dhambi. Kila, na dhambi iko isiyo ya mauti. 18, twajua kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Okay, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Sisi ni wa Mungu, sio wa dunia. Sisi ni wa Mungu, sio wa maendeleo. Ndio maana maendeleo yoyote, ubunifu na ugunduzi wa vitu mbalimbali, teknolojia za sasa ya masimu yameharibu watu wengi akili zao, yamechafua maisha ya watu kiroho. Walio walisema wameokoka wamejichafua, wamebaki wakavu, wamekauka, wamekutana mambo yasiyofaa huko kwenye mitandao, hawakujitawala kwa tabia zao na misimamo yao ni mibovu. Wamepoteza bidii waliokuwa nayo. Wengine walikuwa waombaji, si waombaji tena. Wengine walikuwa washuhudiaji, si washuhudiaji tena. Wengine walikuwa na bidii katika Mungu katika mambo mbalimbali, sasa hawana bidii tena. Nini? Yale waliokutana nayo yamekausha kiroho chao. Kwa ujilinde. Anasema yule aliyezaliwa na Mungu hujilinda, manake haiendi pupa, anajiepusha. Kwa hiyo jilinde unapotembea, unapoishi katikati ya wanadamu walioharibika. Maana huwezi kukimbia, tunaishi katikati ya watu walioharibika, tunafanya nao kazi, tunafanya nao biashara, tunaishi nao, tunakutana nao. Je, sasa tujitenge dunia ipi nyingine? Nguvu ya wokovu inashinda nguvu ya dhambi. Manake katikati ya wenye dhambi unakuwa na uwezo wa kuishinda dhambi, kuipinga dhambi, kuikataa dhambi, kuiepuka dhambi. Katikati ya dhambi unaweza kuishi. Yale mazoea machafu mabaya ya kuto kujitawala, unaishi tu kama mnyama usiyefikiri, ndio yanasababisha mtu aingie kwenye matabia mbaya. Maandiko yanasema hata unapomwangalia mtu au mwanamke au mwanaume kwa kumtamani, umeshafanya na uzinzi kumwangalia. Sasa Yesu alitoa mfano ambao wengine pengine hawajaelewa. Anasema ukiona jicho likikukosesha, linakukosesha, ling'oe, afadhali uingie mbinguni uko chongo, au mkono ukikukosesha ukate. Kwani alikuwa anazungumza habari za kung'oa macho. Manake kama unaona unapotazama popote pale panakuletea mawazo mabaya, acha mara moja, usiendelee kutazama huko, ndio kung'oa. Usiruhusu kutafakari, kuyafikiria yale uliyoona, kwa sababu huwezi kuzuia huko duniani, utayaona, lakini usiweke mawazo yako hapo. Acha kutazama mara moja, anza kutazama mambo mengine, acha kuyafikiria. Kwa sababu unapotazama mwisho na macho ni kama yanachukua kamera, kama yanapiga picha, alafu yanaingia katika akili zako, unaanza kuyawaza. Acha kuyawaza, muwaze Yesu. Na ndio maana mtu wa Mungu ili ayashinde hayo hujaza neno la Mungu moyoni mwake. Neno la Mungu likijaa moyoni mwako, mawazo mengine hayapati nafasi. Yakipata nafasi unayashambulia, yanakwenda, hayakai. Ndio maana ya wokovu, Tunaposema wokovu na faida, unakuwa na uwezo wa kujitawala katika maeneo yote ya maisha, usimkosee Mungu, na unakuwa na mamlaka ya kupinga kichochote kilicho cha shetani kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu. Unakuwa na uwezo. Katika Korinto wa pili sura ya 10, nikusomea hapo pia. Wakorinto wa pili sura ile ya 10, tunakutana maneno muhimu sana hapo kwa mtu wa Mungu anayekwenda mbinguni. Kama wewe na mimi tuliamua kwenda mbinguni, lakini kama hujaamua kwenda mbinguni unahitaji kufanya maamuzi. Unaona? Katika sura ya 10 mstari wa 3 maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, yani kama tunatembea katika mwili huu tukiwa na mwili hii, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi, maana silaha za vita vyetu si za mwili. Silaha za vita vya kiroho si za mwili au si ya kutumia mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome gani hizo? Tano. Tukiangusha mawazo. Unawaza nini? Umetazama nini? Unawaza nini? Mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni neno la Mungu. Mungu amesemaje? Na ndio maana unahitaji kuwa na elimu ya Mungu, unahitaji kuwa na neno la Mungu, kulijua na kulishika. Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunateka nyara mawazo yote, tunakamata yafuate neno la Mungu linavyosema. Unaona? Ndio maana lazima uwe na uwezo wa kukataa madhambi, kuwaza vema, kutafakari yaliyo juu Kristo aliko. Tunapokea maneno ya Mungu na kuwa na uwezo wa kutawala mawazo yetu, akili zetu kwa nguvu ya neno la Mungu lililo ndani yetu, kwa jinsi ambavyo tunaliishi kwa kulisoma na kulitenda kwa uaminifu. Tunakuwa na nguvu ya kuteka mawazo, yani kuyazimisha yafuate mapenzi yetu, sio tufuate mapenzi ya mawazo yale. Ndio maana maandiko yanasema usimpe ibilisi nafasi. Unampaje ibilisi? Kumsikiliza, kuyafuatilia mawazo yanapokuja, kuendelea kuyawaza, kuendelea kuyafikiri. Sasa unapoendelea kuyawaza yale uliyaona, uliyoyasikia ambayo ni maovu, unampa ibilisi nafasi. Ibilisi anaanza kuyatafsiri kwako, anaanza kuyapendezesha kwako, na mwisho unaanza kuyakubali. Sasa maandiko katika Efeso 4:27 inasema msimpe ibilisi nafasi. Kwa mchana kutwa leo, kokote unakokwenda, hakikisha unamshinda shetani, unajilinda, humpi nafasi shetani kwa lolote, kwa vyovyote. Mungu akubariki. Funika macho nikuombee baraka za Mungu mchana kutwa. Baba Mungu, asante kwa neno hili takatifu. Mbariki ndugu yangu huyu msikilizaji wangu, neema yako ipo pamoja naye, mpe kusimama imara katika imani na kujiepusha na dunia na kila kilichomo duniani, inazidi kukupendeza na kukupenda. Namweka kwako katika jina la Yesu, amen. Tuonane wakati mwingine. Mungu akubariki.